Mtazamaji wa Global TV, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kifo cha mtangazaji mkongwe Larry King afariki dunia hii leo. Mtangazaji na mwandishi wa habari mkongwe wa kituo cha runinga cha CNN cha nchini Marekani, Lawrence Harvey maarufu kama Larry King amefariki dunia hii leo katika hospitali ya Cedars- Sinai huko Los Angeles nchini humo akiwa na umri wa miaka 87 kwa kile kinachoelezwa kuwa ni maradhi ya corona. Katika taarifa iliyotolewa na Ora Media, kampuni ya habari aliyokuwa anaimiliki, inaeleza kuwa nguli huyo wa habari alilazwa hospitali tangu mwanzoni mwa mwezi Januari baada ya kupata maambukizi ya COVID-19. Kwa kipindi kirefu mwanahabari huyo alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya mapafu na saratani ya tezi dume, huku mwaka 2019 akinusurika kupoteza maisha baada ya kupatwa na shambulio la moyo lililosababisha apoteze fahamu kwa wiki kadhaa. Enzi za uhai wake, Larry King alijipatia umaarufu mkubwa kwa kuwahoji marais wengi zaidi wa Marekani tangu enzi za Rais Richard Nixon pamoja na wake zake, lakini pia akiwahoji viongozi wengine wakubwa duniani kutoka katika mataifa mbalimbali akiwemo Dalai Lama na wengineo. Umaarufu wa Larry King haukuishia kwa kuwahoji wanasiasa na viongozi wakubwa duniani, bali pia alifanya mahojiano na wasanii maarufu zaidi, wana michezo na watu wengine maarufu duniani. Larry King alianza kazi ya utangazaji mwaka 1957 na ameendelea kuwa mwandishi na mtangazaji wa redio pamoja na runinga katika kipindi chote cha maisha yake. Taarifa kuhusu mipango ya mazishi ya nguli huyo zitatolewa tena hapo baadaye. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Hashimu Azizi. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.